Kamati ya Amani na Maridhiano ya Mkoa wa Shinyanga kwa ushirikiano na wazee na machifu wa mkoa huo wamelaani vikali matamko yanayoendelea kutolewa na baadhi ya wanasiasa wakipinga mkataba baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusiana na uendeshaji wa bandari. Katika tamko lao rasmi ambalo limesomwa na mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Shinyanga, Shehe Balolisa Hamisi, mbele ya waandishi wa habari, wanasema.
Hivyo basi, kupitia kikao chetu tunatoa tamko kwamba sisi wazee, machifu na viongozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano mkoa wa Shinyanga hatukubaliani, tunapinga na tunalani vikali kitendo cha uchochezi kutoka wananchi na wanasiasa kutumia lugha zisizokuwa na staha dhidi ya viongozi wa taifa. Badala yake wajadili kwa kujenga hoja, kushirikiana na viongozi ikiwa kutoa maoni yanayoweza kujenga na kutunza amani ya taifa letu, na serikali ipo tayari kupokea maoni yao kama ilivyoahidi.
Akifafanua kuhusu upotoshaji huo, Shehe Balolisa hapa anaeleza.
Wamekuwa na tafsiri potofu dhidi ya mkataba huo, kwani wamekuwa wakitumia lugha zisizo za staha, maneno ya uchochezi, maneno yanayoondoa umoja katika taifa letu, maneno yanayodhihirisha chuki binafsi na kuonesha nia ovu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kudiriki kumtukana Mheshimiwa Rais kwa hoja zao binafsi na kutamka maneno machafu kwa viongozi wa taifa letu. Serikali ilitoa ruhusa kwa wadau kuendelea kutoa maoni yao na kwamba maoni hayo yatazingatiwa, lakini baadhi ya wanasiasa badala ya kutoa maoni yao wamekuwa wakitoa kauli na lugha zisizokuwa za staha kwa viongozi wa taifa na kupelekea kudhihirisha nia zao ovu kwa taifa letu, maana vitendo vyao vinapelekea taharuki kwa umma, jambo ambalo linaweza kusababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu.
Hata hivyo, kamati hiyo ya amani pamoja na wazee hapa wanatoa ushauri wao kwa wawakilishi wa wananchi wakiwemo wabunge pamoja na viongozi wa chama wa nini kinachopaswa kufanyika kuondoa sintofahamu hiyo.
Nitumie fursa hii kupitia kikao chetu hichi kutoa wito kwa viongozi wa chama na serikali na hasa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao ndio walikuwa wawakilishi wetu katika bunge hilo lililojadili swala hili la kuhusu kuingia ushirikiano na ndugu zetu wa Dubai. Waliridhishwa kwa namna walivyoelekezwa na kisha wakaridhia kwa niaba ya wananchi. Sasa inapofikia hatua wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukaa kimya bila kujitokeza, hawa watu wa pembeni ambao hawakushiriki vikao wanasikika kusema kila mahala wanazunguka katika nchi hii, mwishowe wananchi wataona jambo hili ni kweli, kwa sababu serikali ama chama wamekuwa hawana hoja ya kujibu. Sisi kwa kuwa tupo katika mkoa wa Shinyanga na tupo katika kanda ya Ziwa, nitoe wito basi kwa viongozi wa chama wa kanda waweze kuzungumza na wabunge wote wa kanda ya Ziwa na wale wabunge wa viti maalum, na wao kwa kuwa hivi sasa bunge limekwisha, watoke wafanye mikutano ya hadhara. Wao watakuwa na usahihi zaidi juu ya jambo hili kuliko hawa wanaozungumzia masuala haya.
Kwa upande mwingine, wajumbe wa kamati hiyo wameiomba serikali ianze kuwachukulia hatua za kisheria kwa wale wote watakaobainika kukiuka sheria za nchi kwa kutoa maneno yenye viashiria vya uchochezi.
Mimi nasema kwamba maridhiano au tamko lililotolewa kwamba wafanye wachangie hoja ili iliyotolewa, wachangie kama wana hoja watoe hoja kwamba mbadala kwamba kifanyike nini, lakini sio kutukana. Huyu mtu anayetukana maana yake ni kwamba amevunja sheria, anatakiwa achukuliwe hatua. Mimi siwezi kumung'unya maneno. Huyu mtu anayetukana na kutoa kashifa, huyu anatakiwa achukuliwe hatua kwa sababu moja, tuliona katika nchi jirani ya Rwanda maneno haya ya uchochezi ndio yaliyosababisha mpaka nini ikatokea vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Sasa wasituletee mambo hayo hapa sisi kwetu, tunayakataa.
Hivyo basi tunapojadili, mtu yeyote yule, kwa kukazia alivyozungumza mwenyekiti, atoe maoni yake kwa staha na kwa reference. Kuna baadhi ya watu wametoa vizuri, lakini kuna wengine wanazidi kuchochea. Mwisho, unajua mtu akipata, hata kama una haki yako, unapoitoa kwa dhihaka, kwa jazba, bila kutulia, unaweza ukaikosa au ukachochea wengine wakaamka na hisia tofauti, kukaanza kuwa na vurugu ambao hakuna haja kuwa.
Suleiman Abed, Kahama TV Online, Shinyanga.